Yes, somo letu ili hapo namna gani nachukua database yangu kuipeleka online, au nina form nataka niandae iwe online, watu wawe na uwezo wa kuijaza iwe online. Popote pale mtu alipo ana uwezo wa kujaza au kuweka fikra zake. Bado hujaelewa? Hapo chini kuna link ya kwenda kujiunga na masomo yetu. Ukifungua utafika kwenye fomu hii hapa, ambapo utaandika program unayoitaka na masomo unayohitaji na utagiwa maelezo yote, na baada ya kumaliza utakuta watu wanawasiliana na wewe katika kuanza mchakato wa wewe kuanza masomo. Unadhani sisi tunafikaje majibu yako? Au wewe umejaza ukiwa sijui nchi gani, mimi sijui, lakini sisi tunaongea na wewe baada ya kumaliza kujaza fomu ile. Tumefanyaje? Jinsi gani unafanya kama vile? Njoo tutazame, au ndio somo letu leo hii. Hapa sisi tutafanya nini? Hapa sisi leo tutasoma namna gani naweka database online au ninaandaa database online, ambapo kwa hapa tutatumia kitu kinaitwa Google Form. Katika vitu ambavyo unavipata unapokuwa na account ya Gmail, unapewa kitu kinaitwa online forms, ambapo kinaitwa Google Form. Kinakuruhusu wewe kutengeneza form mbalimbali online. Njoo tuangalie hivi sasa namna gani tunaandaa hiyo form. Maana yake hapa tutatumia browser au tutatumia internet kwa sababu unataka kuweka kitu online, kwa maana yake ni internet ambayo inatumika. Okay, njoo tuanze namna gani naandaa form online. Ukiwa katika browser andika form.nu. Haijalishi unaandika kwa herufi ndogo kwa herufi kubwa. Mimi hapa nime keyboard yangu inaandika herufi kubwa, lakini sio lazima kuandika kwa herufi kubwa au ndogo. Baada ya muda itafunguka form. Hii form ikifunguka utaandaa kitu ambacho unakihitaji, yani maswali ambayo unataka kuyachukua kwa mtu ambaye ataifika hii form, kwa sababu mwisho utapewa link ambayo unaweza kuishia sehemu yoyote na mtu akaifika. Au ndio tuangalie. Kitu cha mwanzo, jina la form, andika jina lake. Kwa mfano sitaandika hapa ni fomu ya usajili wa wanafunzi. Kwa mfano labda kompyuta au kitu chochote au shule ya sehemu fulani. Hii ni shule, tufanye ni shule. Okay. Kama una maelezo zaidi unaweza ukaandika hapo, labda lazima ujaze fomu au baada ya kujaza fomu itatokea hivi, itatokea hivi, utajaza. Au majibu utatumiwa baada, mfano majibu utatumiwa baada ya masaa 24 kwa mfano, au ndani ya masaa 24. Hapa ni sehemu ya kuandika, hii ni sehemu ya maswali yako. Swali lako la kwanza inahusu nini? Kwa mfano, hii ni fomu ya usajili, kwa kitu cha mwanzo hitaji jina la mhusika, kwa jina kamili. Sababu ni mambo ya shule, baadaye tutataka tutoe vyeti, kwa lazima iwe jina kamili. Kila swali ambalo unaliweka hapa lina option zake huku. Yaani swali hili option yake ipo huku. Kivipi? Yaani kwa mfano, jina kamili, unataka jina kamili mtu ajaze nini? Short answer. Hii short answer inaandikwa hapa ndio hii hapa. Ambapo ukija hapa kuna paragraph. Paragraph ni nini? Maana yake ni long answer. Yaani inakuwa memo kwa watu ambao wamesoma Access. Hujasoma somo la Access, mambo ya database, ingia hapo chini, jisajili, mwambie nataka nisome Access. Kuna tofauti kati ya Access na Excel, wala usizifananishe. Mwingine anaweza akasema mimi nimesoma Excel, Access ya nini? Usijiongope. Ingia chini, jaza form ukasome Access uone utamu wake. Nikija kwenye paragraph hapa, maana yake inaniruhusu kuandika maelezo mengi. Short answer ni kiasi cha herufi kadhaa, lakini long answer ujumbe mzima. Yaani kwa mfano mimi nataka mtu atoe maoni, kwa nitamwambia niweke paragraph, nitamruhusu aandike anavyotaka mwenyewe. Kwa hapa nitachagua paragraph. Kwa hapa nitaandika short answer kwa sababu jina ni imezidi sana herufi 20, sio nyingi. Kwa short answer imetosha. Okay. Anakuruhusu hapa kuweka picha katika hii sehemu yako ya maswali. Naweza nikaja kwenye upload nikachagua picha ambayo nahitaji nitume. Kwa mfano, picha sio muhimu, ila tunatoa tu mfano, unaweza kutoa ukaweka picha. Utakuta picha imekaa hapa kati ya swali na swali. Kwa maana unaweza kuweka picha kati ya swali na swali. Ila kwa sisi hatuhitaji picha, mimi nita remove. Kwa tumekuonyesha tu mfano. Swali lingine ni nini? Nataka niweke swali la pili. Utabonyeza hapa. Shortcut ambayo mimi naitumia ni moja tu, ambayo ni itakusaidia.
Bonyeza kidude. Hii maana yake ni duplicate. Duplicate ni nini? Maana yake tengeneza mfano wake kama ili swali. Yaani copy paste pap, kwa maana nimetoa swali hilo hilo nimelipaste chini. Kwa hapa nitabadilisha tu jina, pale jina kamili, hapa naandika labda namba ya simu. Nitaambia short answer ile ile, alafu baadaye nitakuja kuiwekea option nimwambie bwana mimi nahitaji hapa lazima iwe namba. Kuna kitu kinaitwa response, sheria ambayo nataka kuiweka katika upande wa majibu yawe nini. Kwa hapa nataka iwe number na hakuna greater than amna nini. Mimi nataka tu iwe number. Maana yake mtu akija baadaye akaja akajaza kitu ambacho sio namba, fomu ikatae. Kivipi? Njoo tuangalie, ukitaka kuiona hii fomu unaifanya itaonekana vipi, bonyeza kwenye ile jicho pap, atakufungulia huku mfano wake. Kwa mimi nitakuja hapa nitaandika maji sijui nini, ataniambia no, must be a number, lazima iwe number. Kwa mimi nitaandika number, kinyume na hivyo no. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa katika response validation nimeweka nini? Nimeweka number. Sitaki validation, naweza nikaacha kama ilivyokuwa mwanzo, ambapo hapa inakuwa ni kawaida, maana yake sihitaji tena sheria, hakuna sheria, ni kawaida tu. Description maana yake ni maelezo. Kama nataka niweke maelezo hapa, kama sihitaji pia nitatoa hayo maelezo, sihitaji. Kwa hiyo itakuwa tu kawaida. Kwa maana sehemu ambazo ziko hapa nikibonyeza nikiweka tiki maana yake naruhusu hii sehemu iwepo, nikiweka tiki maana yake naruhusu hii sehemu iwepo. Hii ni sehemu ya sheria, hii ni sehemu ya kawaida. Jina kamili, namba ya simu. Tumesema ukitaka namba utaingia hapo utaweka namba. Okay. Nini kingine? Nataka niweke kitu cha yes no au kitu cha kuchagua, yani mwanamke mwanaume, jinsia. Kama kawaida nitamwambia duplicate, naambia jinsia ambapo kitakuwa mwanamke au mwanaume. Kwa hapa katika answer type maana yake jibu, aina ya jibu. Hii ni sehemu ya type ya swali ambalo naliweka. Hapa itakuwa ni kuuliza swali. Kwa maana hapa inaitwa, naweza nikachagua hii check boxes, lakini check boxes hapa haiwezi kufaa kwa sababu ataniwekea tick sehemu mbili. Mimi nataka iwe sehemu moja. Kwa hiyo nitachagua kitu kinaitwa drop down. Drop down maana yake ataniwekea option ya kuchagua moja kati ya mbili. Kwa hapa nitaandika mwanaume kwa mfano, nitaandika hapa mwanamke. Mwanaume, mwanamke. Nikija kwenye sehemu ya kutazama nika refresh, utakuta kuna sehemu ya jinsia. Ukifungua utakuta mwanaume, mwanamke. Kwa anachochagua ndicho ambacho kitakuja hapo. Nini kingine? Kuna multiple choice, maana yake nataka mtu achague zaidi ya kitu kimoja. Ndio hapo mwambie bwana multiple choice. Ukiweka multiple choice maana yake anaruhusiwa kuchagua moja kati ya hivi vikorokoro. Yaani sasa hivi nikija hapa nika refresh, ni anachagua moja kati ya hivi vikorokoro, vinakuwa ni vingi zaidi ya kimoja kwa kupitia mfumo huu. Mimi sitaki atumie mfumo huu, nitaweka drop down. Na unaweza kuongeza kitu kingine hapa, kwa maana anakuwa anachagua. Okay. Mimi nataka achague zaidi ya moja, mwambie check boxes. Check box inaruhusu kuweka tiki sehemu zote hizi. Yaani nikija hapa nika refresh, anaweza kuweka tiki hapa na anaweza kuweka tiki hapa. Kwa anaweza kuweka tiki kwenye vitu vyote ambavyo anavihitaji. Ninaweza kuweka link, no problem. Unaweza ukachukua link yako kama ni YouTube, kama ni wapi, ukaipaste sehemu husika. Yaani kwa mfano kwenye description unaweza ukasema labda hapa kuanza na masomo au tembelea channel hii. Kwa hapa naweka link, nitakuja hapa nitaweka link yangu. Link yote. Mfano hapa nitaweka link NK training. Nitaichukua hii link nitaiweka hapa. Tukija hapa tuka refresh, tutakuta ile link imekuja wapi? Imewekwa hapa. Kwa akibonyeza automatically ataenda wapi? Ataenda kwenye linki au ataenda kwenye hiyo linki husika, yani kwenye linki ambayo umemwekea, haijalishi iwe nini au nini. Okay, tufanye tumemaliza. Mimi nishajaza kazi zangu hapo. Nini kingine? Tuangalie katika maswali kuna kitu kingine ambacho cha msingi naweza tukakifanya labda. Tuje hapa ili tuangalie kama kuna kitu cha ziada kabla hatujafunga. Kwa hapa mimi nimeweka katika upande wa swali hili. Ukitaka kuedit ni rahisi tu, bonyeza hiyo sehemu husika itakuruhusu kuedit. Kwa hiyo njoo hapa Mwambie bwana nataka iwe drop down. Kwa atachagua moja kati ya mbili zilizoandikwa hapo. Unaweza kuongeza swali wewe mwenyewe unahitaji. Weka hapa, ongeza swali. Sijui kama inaweza kutokea hivyo. Kuna kitu kinaitwa required. Required maana yake nini? Maana yake ni lazima ajaze, aweze kuruka hilo swali. Utawasha. Kwa maana yake swali hili hataweza kuliruka. Lakini ukizima maana yake ana uwezo wa kufanyaje? Kuliruka. Delete maana yake nalifuta hilo swali, silihitaji sasa hivi kwenye orodha ya maswali. Twende hapa. Hii ni sehemu ya kuongeza swali. Kama unataka kuongeza swali lingine, kwa maana unaweza kutumia njia ambayo nimetumia mimi, duplicate, au unaweza kuja hapa ukabonyeza swali ambao ukamwambia bwana ongeza swali, afu ukija hapa ukachagua aina ya swali ambalo unalihitaji. Kuna date and time, maana yake nini? Date maana yake mtu anaandika tarehe. Mwingine labda ule ni usajili wa kazi, nataka mtu atume CV. Kwa hiyo utakuja hapo utaambia bwana weka, utakuja hapo utachagua kitu kinaitwa upload, file upload. File upload maana yake inamruhusu mtu kutuma faili. Angalia anakuambia ukiweka njia hii ni kwamba mafaili yanayotumwa yataenda kwenye drive yako wewe, yani kwenye Google Drive yako, yani Google Drive ya kwako wewe. Yani mafaili ambayo yanatumwa hapa yanahifadhiwa kwenye nini? Kwenye drive yako. Kwa maana yake itabidi akikwambia hivyo anakusudia nini? Ili uelewe kama ni faili inatakiwa kutumwa liwe kubwa au ni dogo, kwa sababu space anayochukua ni space ya kwako wewe. Mwingine singine bado hajaelewa nini. Tumesoma somo katika upande wa email, tulisema unapoimiliki Gmail wanakugia akaunti ya online ambayo inakuruhusu wewe kurusha vitu na kuhifadhi ni sana GB au ni kiasi cha GB 15. Tazama somo hili hapo kama hujasoma mambo ya email ujue zaidi. Unaweza continue, yani kuendelea, atakufungulia hiyo sehemu ambapo hapa atakuruhusu, atakuuliza maswali ya msingi ambayo anatakiwa yatekelezwe wakati wa kuupload. Kitu cha mwanzo jina, kwa mfano maelezo ya jina, maana kwa mfano tuma CV yako, mimi nitaandika tuma CV yako. Kwa mfano hapa nini? Nataka niruhusu hii sehemu ya mwanzo, allow only specific file types. Ndio nini? Nataka niruhusu aina fulani tu ya somo, aina fulani tu ya faili ndio litumwe. Yaani kuna document, mambo ya words ni nini, kuna spreadsheet, maana yake hapa anatuma tunaita Excel. Excel zinaitwa spreadsheet. Kuna PDF na mfano wake, kuna spreadsheet, hata zile sheet za online za Google zinaitwa spreadsheet. Kuna PDF, maana yake tukisema PDF hatuweza kutuma video, hatuweza kutuma spreadsheet au Excel. Tukisema image hatuweza kutuma vitu vingine ambavyo sio image. Tukisema audio maana yake hatuweza kutuma kisichokuwa audio. Maana yake katika kwa upload file tunaruhusiwa kutuma faili aina yoyote ile, iwe video, yani kitu kinaitwa file. Ukisikia file maana yake ni chochote. Ama ukisikia video maana yake ni video. Image ni image peke yake, huwezi kuweka kitu kingine. Lakini akikwambia file maana yake ni kitu chochote. Okay. Tufanye labda mimi nataka atume, okay, mimi sitaki hiyo, au nataka niweke image kawaida, na nataka atume kwenye image ukubwa kiasi gani? Njoo hapa. Kuna maximum. Kwanza picha ngapi? Labda mimi nahitaji picha 3. Kwa nitaambia 3, 4, 10, 20. Hapa mfano kuna 1, kuna 5, picha 5. Picha 10. Kwa mfano, yani atatuma 10, atachagua, ataruhusiwa kuchagua mpaka 10. Nataka moja tu, sitaki nyingi zaidi ya hizo. Okay, nataka mwisho MB ngapi? Ukubwa wa faili lako. Njoo hapo, fungua ujue MB. Kwa watu ambao hawajasoma masomo ya ufundi, MB itawapa tabu, MB ndio nini, si ndio nini, lakini kifupi katika kompyuta yako kuna vipimo vya ukubwa wa vitu. Yaani kama unavyoona unanunua sukari huko unamwambia mtu nipe robo sukari au nipe kilo moja, hiyo vipimo. Katika kompyuta pia tuna vipimo vyetu. Huku kuna kitu kinaitwa bit, kuna kitu kinaitwa byte, kuna kitu kinaitwa kilobyte, kuna kitu kinaitwa megabyte, alafu mbele huko kuna kitu kinaitwa gigabyte, kuna terabyte na kwenda mbele. Ziko nyingi. Masomo ya ufundi kama unahitaji ingia huko utasoma ambako ufike kitu kinaitwa yottabyte. Kwa sio haijaishia kwenye terabyte kama tunavyojua. Kuna petabyte na ziada. Sasa mimi nataka labda, okay, megabyte ni nini? Megabyte ni kutoa tu wasiwasi ni kwamba megabyte ni kipimo kidogo. Yaani kwa MB yako hiyo ambayo unatumia kununulia au kuchatia, ukidownload kitu cha MB moja hautochukua zaidi ya sekunde 3, kitakuwa kimeshuka. Kama neti mzuri ukigusa tu imeshuka, yani sekunde moja imeingia. Kama neti mbovu itachukua kama sekunde, yani dakika moja imezidi sana. Hiyo ni MB moja. Kwa maana ukimwambia MB 10, maana kama mtu neti yake ndogo, maana yake atachukua dakika ngapi? Atachukua kama dakika kadhaa ili kupandisha. Inamaanisha nini? Inamaanisha hivi, Kila MB inapozidi pia inahitaji speed ya neti ili huyu mtu awe na uwezo wa kutuma. Kwa hiyo kama mtu mwenyewe unataka labda mtu wa kawaida, uwezekani mfano unajua watu ambao wanataka watume hizi data ni watu ambao hawajui mambo ya kompyuta labda, au wanatumia tu bando za kawaida, net yenyewe sehemu walipo muda mwingine network sio mzuri. Nikimwambia niwekee GB moja, GB moja ili aitume mpaka ifike kwangu itachukua muda mrefu, lakini pia kwenye drive yako itachukua space. Hii itachukua saa mzima kutuma. Kwa MB za kawaida inaweza kachukua siku mzima anatuma faili haijafika. Hamna mtu ambaye atatuma faili kama hilo. Kwa weka MB, mafaili madogo mwisho MB 100. Zaidi ya hapo ni makubwa. Hata MB 100 ni nyingi, mwisho MB 50. Kwa hapo utapanga mwisho MB ngapi mtu kutuma. Imezidi sana katika picha, mwekee MB 5. Tunahofia nini? Tunachofia hapa vitu viwili. Achana mambo ya internet. Muda mwingine internet iko vizuri, lakini je, picha anayoipata ina ukubwa kiasi gani? Kwa sababu inawezekana ikapiga picha, hujui simu yake inapiga picha kiasi gani, na yeye hawezi kuseti picha iwe na ukubwa kiasi gani, labda ikaipiga picha mwenyewe. Okay, tufanyaje ipige? Unapoandaa faili ya PDF, PDF ni faili kubwa ukilinganisha na faili ya kawaida, lipo katika quality mzuri. Katika upande wa maandishi, quality kubwa ni PDF. Sasa kwenye mambo ya sauti tunasema WAV. Na katika upande wa video tuna Full HD, yani video kubwa zaidi, yani quality unakuwa mkubwa zaidi. Okay, ambao tumeita sasa hivi tuna kitu kinaitwa 4K. Ni 4K, maana yake ni faili kubwa katika upande wa quality ni kubwa zaidi. Katika upande wa maandishi document tunatumia PDF. Kwa maana PDF automatically lenyewe akimaliza kuriseti GB zake zitakuwa ni nyingi, haitocheza chini ya MB 1. Kwa hiyo itaanzia 1 kwenda mbele, kwa inaweza ikawa 5, ikawa 6, ikawa ngapi. Kwa mwekee 10, hata kama itazidi vipi haitofika MB 10, itafika MB 5, MB 6. Kwa atakuwa na uwezo wa kutuma. Tofauti ukimwambia tume MB 1, kama ni PDF hataweza kutuma, lakini kwenye picha ana uwezo. Lakini pamoja na hivyo picha quality yake itakuwa ni ndogo. Itakuwa quality iwe nzuri, maana itaanzia MB 5 kwenda mbele. Kwa ruhusu MB 10 sio nyingi sana. Mwisho wa siku wewe ndo ambaye mwenye mahusiko, mwenye maslahi au mwenye vitu ambavyo yani wewe ndo muhusika, kwa utachagua MB ngapi. Mambo ya quality ya picha mimi naijuaje na MB? Hayo ni masomo ya Photoshop. Unataka kusoma Photoshop, ujifunze mambo ya kudesign, sijui matangazo manini manini. Ingia hapo chini, jaza fomu, mwambie nataka nisome Photoshop. Utajifunza au utabobea. Kwa nikija hapa nikimaliza, tayari swali langu lishaandaliwa. Nikija katika upande wa kutazama utakuta kuna sehemu ya kutuma CV. Umeona? Tuma CV. Nikimwambia akibonyeza add, ata kompyuta itamfungulia sehemu ya kubrowse, ambapo hapa atatuma picha ambayo mimi ninahitaji. Nitachukua hii au nitachukua hii. Hii ni JPG. Angalia KB 9. KB 9 maana yake ni kilobyte 9. Ili kufika MB unahitaji kilobyte 1024. Kwa maana yake MB ni kubwa zaidi. Lakini pamoja na hivyo tunapoongelea picha quality, hii picha unaiona hivi maana yake ni picha ya kawaida, ni ndogo. Picha quality inafika MB 1. Kwa hiyo lazima umwekee MB 10 ili asije akaganda. Pamoja kwa sio sharti kama tulivyosema, mwisho wa siku wewe ndio ambao unachagua. Kwa akishachagua mwambie upload, upload, picha itafanyaje? Itatumwa hapa. Sehemu ya date umeweka mwenyewe, sehemu ya jinsia, kila kitu. Ukimaliza utamwambia submit. Anapobonyeza submit, maana yake haya maelezo atakuwa sasa anatumwa kwenda kwenye maelezo kwenye kwako wewe. Kwa mfano mimi nitaandika hapa NK, nimekuja na mimi kujaza form. Taandika hapo kila kitu, tarehe sijui nini, taandika tarehe hapa labda moja sijui ni mwezi, kwa nitaandika labda mwezi wa pili. Taandika hapa, ananiambia invalid kwa sababu gani? Kwa sababu haijatimia. Kwa hiyo usimshughuli, usimfuatilie. Mimi nitaandika moja, nitaandika hapa tarehe 24 kwa mfano, nitaandika hapa mwaka 2022. Itakuondoshea. Nishamaliza kujaza kila kitu, nitamwambia submit. Form itajazwa na ananiruhusu kujaza tena upya. Okay. Njoo sasa hapa tuje kwenye setting. Mtu kajaza form, mimi naipata wapi? Lakini pia hii form huyu aliyejaza ikaifikaje? Nataka sasa mtu aifike awe na uwezo wa kuijaza. Naitumaje kwa watu wengine? Kwa sababu nimeijaza mimi wakati naitengeneza, nataka sasa nitume kwa watu ni share. Kabla tujafika kwenye kuishare, hata tumalize kuangalia settings hapa ambazo kuna zingine zitakusaidia. Kwa hiyo tumemalizia kwenye kwa plot, lakini pia hapa kuna nini? Naweza kuchukua maswali kutoka sehemu fulani. Ni huduma mpya amekuwekea. Naweza kuja hapa nikachagua kama kuna sehemu kuna maswali kwenye form fulani, nikafanyaje? Nikaziweka. Maana hapa utatumia fomu ambazo tayari wewe mwenyewe ushawahi kuzitumia kuingiza form kwenye fomu hii mpya. Hapa inakuruhusu kuongeza title. Title ni nini? Yaani nataka niweke maelezo fulani na Vitu fulani, yani maelezo ya msingi mtu anatakiwa ayajue. Mfano nikaandika hapa taarifa muhimu. Lazima ujaze fomu kabla ya tarehe fulani, sijui nini, sijui, bila hivyo haitokubaliwa. Kwa mfano, kwa maana vitu hivyo nitavijaza kwa kuongeza nini? Title. Picha, ananiruhusu kuongeza image hapa hapa katika hii sehemu yangu ambayo ya kujazia kama tulivyoona mwanzo, kuna tofauti sana na hiyo. Na hapa ananiruhusu pia kuongeza video, maana naweza kuweka video kama tangazo au mtu ili aone sample. Na hapa naweza kuweka section ambapo naachanisha kati ya maswali na maswali, yani maana inaonekana kama iko pande mbili, inakuwa ni pande moja. Umeona, nimeweka section. Kwa hiyo kuna section 1 na kuna section 2. Okay, mimi sitaki section, nitakuja hapa nitamwambia, ukimwambia delete maana yake atafuta section hiyo ya chini. Merge maana yake unganisha kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo nitarudisha kama ilivyokuwa mwanzo, kama nataka iwe kama mwanzo. Kwa hiyo nitazirudisha ziwe moja. Na duplicate section maana yake natengeneza section hiyo mfano wake. Move section maana yake naitoa hapa ilipo naipeleka sehemu nyingine. Kwa utafanya ambacho unakihitaji. Nimeweka merge kwa sababu sitaki section yote. Kuna setting nyingine? Yes. Hapa kuna setting ya rangi na vitu mbalimbali. Unaweza kuseti rangi unazoona huku ziko hapa. Kwa njoo hapa chagua. Unataka rangi kiasi gani? Background. Kuna background ambayo ni hapa na kuna rangi ya huku. Kwa hiyo chagua unachokihitaji. Kila unapoweka hapa yeye mwenyewe anakuchagulia rangi ya background iwe vipi ili ifanane. Pamoja kuwa sio jukumu lake, lakini hatuwezi kumlazimisha sababu yake setting hiyo. Ibidi turuhusu sisi wenyewe kuweka setting ya rangi ya background. Kuna watu wataalamu ambao hatusemi kuwa na yeye hajatumia wataalamu, najua ana wataalamu wake ambao katumia, lakini asinilazimishe mimi kutumia rangi moja katika kazi yangu mimi. Ndio kitu ambacho nakusudia. Kuna font style, njoo hapa chagua mwandiko, nataka mwandiko gani? Mwandiko tunaotaka utawekwa. Umeona? Hii ni sehemu gani? Hii ni sehemu ya header. Header ni nini? Maana yake ni juu, vichwa vya habari na vitu kama hivyo. Okay, naweza kuweka image au picha katika header. Naweza kutumia picha za kwao wao hawa wameziweka hapa, na naweza kutumia picha zingine. Kwa mfano naweza nikaweka picha hii hapo, nikamwambia insert, ataichukua hii picha ataiweka kwenye header, yani kabla ya fomu yangu kuanza huku juu kaniwekea hii picha, ikimaanisha hii picha inawakilisha header yangu. Naweza kuitoa, naweza kubadilisha kama ninavyohitaji. Okay, nimalize setting hizi. Kuona tumesema utabonyeza ikijicho, itakuonyesha fomu yako baada ya kumalizika itakuwaje. Okay. Kitu cha mwisho ni nini? Sasa nataka nitume watu waione, waishare, nataka ni share. Usisahau kuandika jina la fomu yako. Kwa fomu yangu ilikuwa ni jina nani? Usajili wa wanafunzi shuleni. Ukibonyeza tu hapo, madam jina huko uliweka itakuja automatically. Mwambie send. Unaweza kutuma kupitia email kama unataka kuwatumia watu maalum, au unaweza kuchukua linki kutoka hapa. Kwa copy link, link itakuwa imekopiwa, na unaweza kuifanya kama link ni ndefu kama vile shorten, maana yake inakuwa ni ndogo kama hivyo. Ukikopi popote utakapoiweka, mtu akiibonyeza itamfikisha wapi? Itamfikisha kwenye hiyo form na atakuwa na uwezo wa kuijaza. Kama wewe ndo admin mwenyewe ambao umeiandaa, ukibonyeza hapa inakuruhusu kuiedit hiyo form na kuangalia nani kajibu, ambapo kujua nani kajibu, njoo hapa pap, utakuta sehemu ambapo mtu amejibu. Sasa nataka nione haya majibu katika mfumo mzuri. Hapa tunaingia sasa kwenye kutengeneza database, kitu kingine. Somo la mwanzo tumesoma namna gani nimeandaa fomu online na nimeshaishare. Kuona majibu ni rahisi, nitabonyeza response, nitaonyeshwa majibu yangu haya yote yako hapa. Kuna kitu cha ziada. Katika majibu kuna sehemu mbili ya kuona. Kuna sehemu ya kuona hapa, yeye kakuandikia kama kiufupi, kakuwekea hapa majibu yote utayaona hapa, hata picha zote ulizozihitaji utaziona. Mimi sitaki hivyo, nataka niweke katika sehemu ambapo ninaweza kuweka sheria au naweza kuona kiurahisi na kiwepesi kusoma majibu yangu. Utakuja hapo utabonyeza hii kidude pap. Atakuuliza unataka kutengeneza spreadsheet mpya au ya zamani. Nataka nitengeneze spreadsheet. Mwambie create hapa hapa ilivyo na jina lake ndio hilo, usichange chochote. Create anafanya nini? Hapa anatengeneza spreadsheet, anakufungulia faili la Excel ambalo litakuwa lina save majibu yote ya watu wanapojibu. Faida yake ni nini? Faida yake ni kwamba katika faili la Excel unaweza kutengeneza sheria, yani unaweza kuweka database. Ndio nini? Kwa mfano umeandika labda unalipwa mshahara shilingi ngapi? Umeandika labda 3000. Kama mtu kaandikwa mshahara analipwa 3000, basi uiambie program automatically computer if, yani hii server au hiyo sheet ambayo umefunguliwa automatically imchukue huyu mtu ambaye analipwa mshahara 300,000 ipeleke kwa watu ambao wanalipwa mshahara 300,000, yani uweke mahesabu. Au imzidishie, madamu analipwa 3000 imzidishie 5000 kwa mfano. Kwa hiyo yote utakuja utatumia kwenye database yake au kwenye sheet ambapo kule utatengeneza database zaidi. Kivipi? Baada ya kumwambia create, sasa hivi ukibonyeza hapa atakufungulia sheet ambayo itabeba majibu ya mtu yote ambaye anajaza ile form. Mfano umeona hapa imejazwa NK. Nikija hapa nikajaza tena kwa mfano nikamwambia bwana nataka nijaze hii form, nikasema nijaze kwa mara nyingine kwa jina lingine, labda hapa niandika sijui taandika na timu la kwa mfano, namba ya simu taandika sijui kitu gani kitu gani, jinsia kwa mfano, tarehe sijui nini kama nitahitaji. Nini maana ya tulisema kuna required? Maana yake ningeweka required hapa ingelikuwa siwezi kuruka, yani kuiruka isehemu, lakini kwa vile sijaweka required sasa hivi naweza kuruka pasina kujaza, na hata hapa sijaweka required kwa maana naweza kuruka, nikamwambia submit. Lakini nikisema required maana yake hamna mtu ambaye anaweza kuruka. Angalia majibu yamekuja hapa automatically. Kwa maana yake hii ni sehemu nyingine ambayo inapokea majibu yote ambayo mtu anayatuma. Sasa hapa tunaweza kuandaa database au kuweka sheria kamili ambayo itaniruhusu mimi kucalculate majibu fulani kupitia majibu yaliyowekwa. Yaani kama namba ni mtu fulani basi mwambie wewe ushasajiliwa. Kama namba ni mtu mwingine mwambie wewe hujasajiliwa. Ndio nini? Kwa mfano watu wamekuja kwenye upande, tufanye watoto wanafunzi shuleni, unataka kuweka mfumo sasa hivi wa kujua majibu, huyu mtu kafaulu kafeli. Kwa maana yake utamwekea form, utaweka form jina la mwanafunzi ataandika. Ikija hapa utamwekea kama jina ni fulani basi andika huyo mtu kafeli au kafaulu, au huyo mtu muoneshea majibu, ambapo hapo utakuwa umeweka sehemu nyingine au utatengeneza sheet nyingine ya kuweka majibu. Hilo nisoma database kidogo ni refu, lakini tutakuja tuliandae, usijali. Kuna kitu kingine ambacho tutakuja tukiandae baada ya kujua jinsi gani naandaa hii form na jinsi gani naifundisha naifungua. Tutaandaa kitu kingine. Mimi nataka nitengeneze link ambayo itakuwa au nataka nifanye iwe hii form iwe automatically inaandika yenyewe inajijaza. Ndio nini? Yaani mtu akifungua tu hapa inakuwa ishajaza jina na kila kitu na kila kitu ina submit automatically. Mwingine ataniambia faida yake ni nini? Faida ya kujaza automatically nitakupa hapa. Tufanye wewe upo labda sokoni unauza bidhaa. Unapoingia supermarket unajiuliza yule anakumulika pi, anapitisha bidhaa analia t t, anafanya nini? Na kwa ajili nini? Ni kwa ajili gani anafanya vile? Kwa sababu anataka apate majibu ya haraka, asiweke foleni watu. Wateja wakakaa nyuma wanasubiri foleni ya mahesabu. Kutumia kichwa anatakiwa mahesabu utulie, kwa utachukua muda mrefu. Lakini pale kompyuta imesetiwa, kila program, kila bidhaa anayoipiga inalia t, tayari ishaikwa maelezo yake, jina lake na bei yake na kila kitu. Kwa akiweka pesa ambayo umelipa, automatically program au ile kompyuta yake ilikuwa mbele yake inafanya calculation, inamwambia huyo mtu anatakiwa arudishwe change shilingi ngapi. Nataka nitengeneze mfano wa ile, lakini mimi sina kile kidude cha supermarket, kina gharimu, yani gharama kubwa. Nataka nitumie simu yangu kufanya vile. Unadhani utafanyaje? Utahitaji upate form automatically ambapo utaandika hapa kitunguu, maji ya kunywa, sijui chai, sijui bwawa, chakula, ugali, sijui nini. Mtu anapobonyeza pap automatically inafungua. Sasa mwingine ataniambia mpaka abonyeze inakuwaje? Kuna kitu kinaitwa QR code. Tutakuja tusome namna gani kutengeneza QR code ambayo inakuruhusu mtu au inakuruhusu kufungua linki yote kwa kuipiga picha. Tunatengeneza pia na program ambayo itakuruhusu kupiga picha pasina matangazo, kwa sababu ukienda kutafuta kwenye Google Play Store program ambayo ita scan QR code pasina matangazo, utakesha, hamna iko kitu, hamna. Kwa tutatengeneza program wenyewe ili utengeneze mfumo wa supermarket kujibu maswali au kupata bei ya bidhaa automatically kwa kuimulika kwa kupitia simu yako. Unataka kujua zaidi masomo ya kompyuta? Hapo chini kuna fomu, jaza, chagua kozi unayohitaji. Thank you for computer training, be more than a professional. Kama una maswali bado kozi inaendelea, andika hapo chini ili tujue somo linalokuja tuandae nini au tujibu maswali gani kabla tujaendelea. Karibuni.